Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mama Salma Kikwete, mbunge, mke wa Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Spika mstaafu, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mwanasheria Mkuu, Jaji Kiongozi, Mwakilishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natambua uwepo wa Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Othman Chande, wanasheria wakuu wastaafu mlioko hapa, viongozi wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS, Chama cha Majaji Tanzania na wanasheria wote kwa ngazi mbalimbali mlioko hapa, mama yetu Mama Werema, watoto, ndugu na jamaa, na waombolezaji wenzangu na wote walioguswa na msiba huu. Niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amenitaka kuja kumwakilisha hapa kutokana na majukumu yake kuwa mengi, imemwea vigumu pia kuja, lakini alitamani sana kuja kuungana na waombolezaji kutoa pole kwa wafiwa. Mheshimiwa Rais anatoa pole nyingi sana, kwanza kwa Mama Werema, watoto na ndugu wa kaka yetu mzee wetu Jaji Werema. Lakini Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa wanasheria wote nchini kwa ngazi mbalimbali ambazo pia na yeye amehudumu, na anatoa pole pia kwa Wanabutiama na Watanzania wote. Mheshimiwa Rais anapotoa pole hii, yeye binafsi anamfahamu vizuri marehemu Jaji Werema. Ameweza kufanya kazi naye wakati huo akiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, lakini pia akiwa ndani ya bunge na marehemu akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, na anasema anamfahamu vizuri kwa weledi wa utendaji kazi wake. Anafahamu vizuri misimamo aliyokuwa nayo hata wakati ule alipokuwa mwanasheria mkuu pale ndani ya bunge. Ameguswa na msiba huu toka alipopata taarifa, na kifo chake kinakumbusha mengi mazuri ambayo aliyatenda katika kipindi hicho, lakini pia tuna mengi ya kujifunza na kuyaendeleza baada ya kuwa tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais anajua kwamba marehemu amefanya kazi kwenye mihimili yote. Upande wa serikali amekuwa wakili mkuu wa serikali, lakini kwenye bunge kama mbunge na mwanasheria mkuu wa serikali, kwenye muhimili wa mahakama ambako yeye ni mbobezi, amefanya kazi kama jaji mkuu, jaji wa mahakama kuu. Ana uzoefu mkubwa wa utendaji kwenye mihimili yote, mengi mazuri ameyatenda. Ushahidi wa hayo ni wale wote waliotangulia kusema hapa wasifu wa marehemu wameeleza, na mimi sikusudii kuyarudia. Na kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawasihi Mama Werema, watoto na ndugu kuwa wavumilivu, watulivu, hasa katika kipindi hiki kigumu tukiwa tunaelekea kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais Ametusihi tuendelee kumwombea marehemu, na sasa ni wakati wa kuyaenzi haya ambayo tumeeleza hapa, ambayo amepatia mafanikio katika utumishi wake. Nami binafsi napenda niungane na Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa familia, watoto, ndugu na jamaa, tasnia hii ya sheria, chama cha wanasheria na wote ambao wameguswa na msiba huu. Binafsi namfahamu, nimefanya naye kazi nikiwa naibu waziri, ofisi ya waziri mkuu wakati huo TAMISEMI, na yeye akiwa mwanasheria mkuu wa serikali ndani ya Bunge. Nafahamu pia haya yote ambayo yamezungumzwa hapa ni sehemu ya ushuhuda ambao pia na mimi kama singesemwa ningeweza kuyasema. Ndugu waombolezaji, tasnia ya sheria katika kipindi cha wiki hii sio kipindi kizuri sana kwa sababu ni siku 4 tu zimepita tumempumzisha jaji wa mahakama rufaa Mheshimiwa Mwanaisha Athumani, na leo tuko hapa tukimwaga mpendwa wetu Jaji Frederick Werema ambaye ni mstaafu. Ni kipindi ambacho wanasheria paswa kuwapa pole tu, bado ni lile lile la kuhakikisha kwamba yale yote ambayo ametuachia mazuri tuyaendeleze kwenye sekta hiyo, lakini pia tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili roho za marehemu hawa aweze kuzilaza mahali pema peponi. Amina. Kwa kumalizia, tuendelee kukaa pamoja na familia, tuwape faraja, tuendelee kuwapa matumaini, lakini pia lile ambalo linapaswa wao kulipata kwa mujibu wa sheria litekelezwe ili waendelee vizuri kuona kuwa ushirikiano ambao upo uliokuwepo toka mwanzo wakiwa pamoja na mzee wetu nao unaendelea kwa namna ambayo inapaswa. Baada ya kusema haya, nawashukuru kwa kunisikiliza, nawashukuru kwa kupokea salamu za kiongozi wa nchi, nami pia asante sana.